Ndio maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Ukitaka kumwangamiza adui yako, ukitaka kumwangamiza mwenye husda, ukitaka kumwangamiza mwenye chuki, usiepukane na jambo la kuchinja, ili dua yako iende kupata majibu ya haraka. Swala la kuchinja linachukua nafasi kubwa. Na ukisoma Suratul Kauthar ambayo imetoka kuelezwa, anaambiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna a'tainaka al-kauthara, hakika sisi ewe Nabii Muhammad tumekupa mto wa Kauthara ulioko peponi. Ukitaka kufasiri, tumekupa vitu endelevu, fasiri neema endelevu, fasiri hivyo. Anaambiwa Mtume Muhammad, fasalli lirabbika, swali kwa ajili ya Mola wako, na si kuswali tu, wanhar, na uchinje. Ukishafanya hivyo, majibu yako mbele ya aya inayofuata, inna shani'aka huwal abtar, hakika mgomvi wako, adui yako, hasidi wako ndiye atakayebaki mkiwa na kufilisika. Sallu ala nabi.